Mambo vipi, mambo vipi? Ah. Okay, karibu sana katika live yetu ya siku ya leo. Kama ilivyo desturi yetu, tunakutana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yananoga. Sasa leo bwana, ni vitu kwa ushahidi. Jamani, mnanipata? Mnanipata jamani? Mnanipata? Naombeni kujua. Leo ni vitu kwa ushahidi. Leo ni vitu kwa nini? Yes, karibu sana katika live yetu ya siku ya leo. Leo tutakwenda kujifunza. Jamani, mnanipata? Yes, mnajua ni muda fulani hivi wa nini? Ni muda fulani wa kuenjoy. Jamani, sijasikia kama mnanipata. Kwani nilikuwa nafanya nini? Niambieni nilikuwa nafanya nini kwani? Nilikuwa nakula mayai bwana. Okay, mambo vipi? Najua mko poa. Hongereni sana kwa mapambano. Karibuni sana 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 katika live yetu ya siku ya leo. Na leo tutakwenda kudiscuss kitu kimoja muhimu sana kwa wale ambao tumekuwa tuna update, tunawapa taarifa, tuliwashtua shtua kwamba leo tutaangalia jambo linalosema jinsi ya kuanza na kudumu katika mradi wa bustani na kuku nyumbani. Jinsi ya kuanza na kudumu katika mradi wa kuku na bustani nyumbani. Moja kati ya somo ambalo ninaamini linakwenda kuleta mapinduzi ni somo la siku ya leo. Moja kati ya episode ambayo natamani uweze kuisikiliza na kuitazama mara kwa mara ni episode ya leo. Moja kati ya somo ambayo nataka nikwambie kwamba unatakiwa ukae mpaka mwisho na ushikilie, kama ni network imekaa vizuri, uishikilie hiyo network, yani isiyumbe, ni somo la siku ya leo. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu sababu mojawapo ambayo inapelekea watu wengi wanafeli, wanaanza kwa kasi lakini wanaacha mapema, wanakata tamaa. Kuna statement moja inasema ya kimafanikio, inasema winners never quit and quitters never win. Naomba nirudie afu naitafsiri. Inasema winners never quit and quitters never win. Jamani, naomba nishushie kidogo maji basi. Unajua nimekula kitu. Si mnajua nimekula kitu kizuri hapa muda sio mrefu. Nani amegundua nimekuwa nafanya nini? Nani amegundua? Alafu tunaendelea, au sio? Unajua mimi na enjoy sana kufanya hii kazi. Yaani ina enjoy sana, na nikiona mnapenda kujifunza na enjoy zaidi na nafurahia zaidi. Unajua kwa kawaida ni kwamba kwa ratiba ambayo kampuni yetu imefanya ni kwamba kila wiki tunajifunza mara mbili, Jumatano na Jumamosi, au sio? Lakini natamani mimi binafsi, achana mikakati ya kampuni na vitu kama hivyo, natamani mimi tujifunze kila siku. Au nyinyi mnasemaje? Sema hapo chini, au mmeshachoka nini? Mniambie hapo chini mnatamani tuwe tunajifunza kila siku au tubaki na ile ratiba yetu ya Jumatano na Jumamosi saa 2 kila siku. Comment hapo chini, nitafurahi kuona comment zako. Okay, tuendelee. Nimesema somo la leo ni somo muhimu sana kwa sababu kuna statement hiyo ambayo inasema winners never quit and quitters never win. Kwa lugha nyepesi maana yake nini? Washindi huwa hawaachi na wanaoacha huwa hawashindi. Naomba nirudie. Washindi huwa hawaachi na wanaoacha huwa hawashindi. Maana yake nini? Siku zote katika safari ya mafanikio kuna vitu vitatu lazima uzingatie. Kuna nguvu tatu lazima Mungu akusaidie. Lazima uombe nguvu tatu. Nguvu ya kwanza inaitwa nguvu ya kuanza. Naomba nirudie. Nguvu ya kwanza inaitwa nguvu ya kuanza. Nguvu ya kuanza. Hiyo ni nguvu ya kwanza. Nguvu ya pili inaitwa nguvu ya kuendelea, au tunaita nguvu ya kuendeleza ulichoanza. Hiyo ni nguvu ya pili.
Na nguvu ya tatu inaitwa nguvu ya kumalizia. Nguvu ya kumalizia. Sasa hizi ni nguvu ambazo unazihitaji katika safari ya mafanikio. Usipokuwa na hizi nguvu tatu, rafiki yangu, ni ngumu sana kufanikiwa. Haya, nguvu ya kwanza inakusaidia kuchukua hatua, kwa sababu kwenye akili yako kuna mawazo. Na moja kati ya kitu ambacho kinapelekea watu wengi walioenda shule wanafeli ni kwa sababu hawana nguvu ya kwanza. Yaani hawana nguvu ya kwanza. Kila siku nitaanza kesho, nitaanza kesho, nitaanza nikijipanga, hakuna cha namna hiyo. Nguvu ya kwanza. Nguvu ya kuendeleza manake nini? Nguvu ya kuendeleza manake kila kitu umekianza, na ndio point yetu ya msingi ya leo. Umekianza kile kitu, kiendeleze, na tutaangalia mambo mengi kuhusu hilo jambo. Naomba niende nguvu ya tatu, halafu tuanze rasmi somo letu. Nguvu ya tatu inaitwa nguvu ya kumalizia, nguvu ya kukamilisha. Nguvu ya kukamilisha manake ni kugeuza sasa kile kitu ambacho umekifanya kwa muda mrefu sasa kilete pesa. Kwa lugha ya kitaalamu tunaita conversion power au conversion energy. Unakuta mtu amefuga kuku wake, ameanzisha biashara yake, inafika siku ya kubadili ile biashara kuwa pesa, anashangaa shangaa. Kwa nini? Amekuwa na nguvu ya kuanza, amekuwa na nguvu ya kuendeleza, inafika pointi ya mwisho sasa ageuze ziwe pesa, hana nguvu. Hana nguvu. Mwisho wa siku ni nini? Ametumia pesa nyingi, amewekeza muda wake, amewekeza nguvu yake, ameshinda kubadilisha nguvu yake na uwekezaji wake wote kuwa pesa. Sasa unahitaji nguvu zote tatu. Leo nataka tujikite zaidi na kitu kinachoitwa nguvu ya kuanza na kuendeleza, na tutadumu zaidi katika nguvu ya kuendeleza. Sasa tunapozungumzia nguvu ya kuendeleza, wengine wanaita consistency. Ili neno utakuwa unalisikia, naomba likukae mapema. Inaitwa consistency. Naomba nirudie, inaitwa consistency. Kuendeleza au kuendelea. Naomba nirudie, kuendelea au kuendeleza, tunaita consistency. Sasa tunaposema kuendelea au tunaposema consistency, maana yake nini? Hatumaanishi speed. Kuna kitu kingine pia nimejifunza kwenye maisha ambacho watu wana confuse, watu wanachanganya. Kuna tofauti kati ya mtu mwenye spidi na mtu anayeendelea. Martin Luther aliwahi kusema statement moja, alisema hivi: kama ukimbii tembea, kama utembei tambaa, ili mradi unasonga mbele. Tunapozungumzia kuhusu consistency, tunapozungumzia kuhusu kuendelea, sio kukimbia. Whether unakimbia, unatembea au unatambaa, tunachotaka sisi ni kwamba endelea. Na unapokuwa unaanza, unapokuwa unajitafuta, usifocus sana na speed. Focus na kitu kinachoitwa direction. Usiwe unang'ang'ania sana kutafuta speed. Na tutaangalia huko mbele, utajifunza kitu kikubwa. Naomba somo la leo ulizingatie kwa sababu linakwenda kubadilisha maisha yako my friend. Tuko katika episode namba 13. Kama hujafuatia episode, maana ziko episode 12 ambazo zinakuhusu. Jambo la msingi la kufanya ni moja tu. Hakikisha unaenda YouTube kwa jina la Profitable Farm TZ, utakuta episode zote ambazo hujawahi kuzisikiliza na utazifuatilia na zitakusaidia my friend. Napenda sana haya masomo uyafuatilie kwa sababu sio tu yatakusaidia kwenye issue ya kuku na bustani, ni masomo yatakayobadilisha toto kuhusu maisha yako. Ni masomo ambayo yatabadilisha maisha yako kwa ujumla kwenye biashara. Watu wengi sana wananipa shuhuda nyingi kuhusiana na kwamba haya masomo yanabadilisha biashara zao zingine. Naelewa ninachokifanya. Kwa hiyo ninaamini utafanikiwa. Kwa tunapozungumzia kuhusu consistency au tunapozungumzia kuhusu kuendelea, hatumaanishi speed. Nimesema watu wanachanganya kati ya speed na direction. Direction maana yake ni mwelekeo. Siku za mwanzo unapokuwa unajitafuta, usitafute sana speed. Tafuta kitu kinaitwa mwelekeo. Mwelekeo maana yake nini? Hivi hii njia ninayopita ni sahihi? Hii njia ambayo naelekea iko sawa? Kwa sababu kwenye mafanikio kuna kitu kinaitwa Cha kwanza unajitafuta. Ukishajitafuta ukagundua umejipata. Kujitafuta maana unatafuta formula, unatafuta kanuni, unatafuta njia sahihi ili uweze kufanya hicho kitu. Nataka kuingia kwenye mradi wa bustani na kuku. Katika mradi wa bustani na kuku mpaka nipate njia sahihi. Kwa mfano sisi kwenye program, kwa mfano kama ya kuku, tunasema kuku ana biashara 20. Pambana mpaka upate biashara yako ndani ya zile biashara 20. Ukishajipata kwenye ile biashara, sasa unakuja unaenda kwenye hatua ya pili inaitwa kumaintain. Kumaintain maana yake ni kudumisha ile safari yako. Sasa jamani, baada ya hapo sasa ukishagundua kwamba hii ndio njia, ukishagundua hii ndio njia, kinachofuata sasa unaanza kutafuta spidi. Spidi tunaita scaling. Kuscale maana yake sasa unaanza kufanya vitu vinaenda katika spidi. Very simple. Ukifanya hivyo lazima ufanikiwe. Kwa tunapozungumzia kuhusu consistency, tunapozungumzia kuhusu kuendelea, hatumaanishi spidi, tunamaanisha kuendelea hata siku ambayo hujisikii, kuendelea na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Sasa tuangalie kwa nini kuendelea ni nguvu ya mafanikio. Andika hapo, kwa nini kuendelea ni nguvu ya mafanikio. Andika hapo, kwa nini kuendelea ni nguvu ya mafanikio. Ziko kama hoja kadhaa. Namba moja, kuendelea kunazalisha ujuzi, au kuendeleza kunazalisha ujuzi. Hiyo ni point namba moja. Kwa nini kuendelea ni nguvu ya mafanikio? Kwa nini kuendelea ni nguvu ya mafanikio? Kuendelea kunazalisha ujuzi. Kuendelea kunazalisha ujuzi. Maanake nini? Kunafanya kidogo kila siku kinajenga utaalamu. Yaani unapofanya kidogo, leo umefanya kidogo, kesho umefanya kidogo, unajenga utaalamu rafiki yangu. Unajenga utaalamu. Leo umeanza, kesho umeendelea, unajenga utaalamu. Kwa nini? Tunasema hivi. Safi sana Flora, umeshare hapo title. Nimesema kwa nini kuendelea ni nguvu ya mafanikio. Safi sana, kila mtu aandike hiyo title. Alafu tunapoenda kuweka hizi hoja, tuko namba moja na ziko hoja kama 4 hivi, alafu tunaendelea na huko mbele. Kila mmoja aseme hapo kwenye daftari lake, andike kwa nini kuendelea ni nguvu ya mafanikio. Point namba moja, kuendeleza au kuendelea kunazalisha ujuzi. Kuendelea au kuendeleza kunazalisha ujuzi. Tunasema hivi, kufanya kidogo kila siku kunajenga utaalamu. Utaalamu manake nini? Utaalamu hauji kutoka hewani, hauji kwa ndoto. Kuna utaalamu wa aina mbili. Sasa leo ngoja nikupe siri moja. Huku duniani kuna utaalamu wa kusomea. Yaani kuna utaalamu ambao unatokana na mtu anasema, huyu jamaa ni mtaalamu, kasoma, ana madegree, ana PhD, ana sijui kitu gani. Hiyo wanaita taaluma kulingana na vipimo vya kidunia. Sikiliza, kuna taaluma ambayo inatokana na utendaji. Ukimchukua leo tajiri ni Bakhresa, na tajiri yote unayemfahamu wewe leo, na ukamchukua na msomi ambaye amesomea, wote ni wataalamu, lakini ni wataalamu katika jicho la namna gani? Wale wataalamu wa shule wanapimwa kwa digrii na taaluma walizozienda. Ukimchukua Bakhresa na tajiri yoyote, hapimwi kwa digrii, anapimwa kwa vitu alivyofanya vitokee. Yule naye anaitwa mtaalamu. Sasa tunachokizungumzia hapa ni utaalamu wa kufanya vitu vitokee. Sasa iko hivi, tumesema unavyoendelea kufanya kitu unajenga taaluma, taaluma ya matokeo, taaluma ya kufanya vitu vitokee. Baada ya muda, mwisho wa siku watu hawajali, watu wanataka matokeo. Watu hawajali wewe ni nani, sijui kimekwenda, umefanya matokeo, umefanya vitu vitokee. Sijui kama mnanielewa ninachokizungumza. Kama mnanielewa comment hapo chini. Sasa tunapozungumzia kwamba unapokuwa unaendelea kuna kitu kinatokea. Kila siku unarudia, unakosea, unarekebisha, unarudia, unakosea, unarekebisha, unarudia, unakosea, unarekebisha. Kila siku kuna kitu kinatokea. Kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea. Haya, tunasema unakuwa mtaalamu kwa sababu gani? Katika mradi wa kuku na bustani, leo umefanya, umekosea, kesho umerudia, umekosea, umeuliza, umejifunza, umeuliza, umejifunza. Baada ya muda, aya, wewe ni mtu wa tofauti. Wewe ni mtu wa tofauti. Mimi nakumbuka kwa mfano, huu ni mwaka wangu wa Si wa 7 au wa 8, kwa sababu toka 2017 mimi nashiriki Nane Nane. Mwaka 2019 nimewahi kufundisha masaa 6 bila kusoma. Nakumbuka sitasahau ile Nane Nane. Kuna mwanafunzi wangu mmoja alikuja Nane Nane, ameingia tu getini akaingia kwenye banda langu moja kwa moja. Akasikiliza kuanzia saa 6, anakuja kushutuka saa 12, anasema ah, jamani mbona sijazunguka kwingine? Maanake ni kwamba kwa sababu ya kufanya hivi vitu kila siku, kila siku kidogo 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 kidogo, na uwezo wa kufanya kitu kwa upana na kwa ukubwa zaidi. Maanake ni nini? Wewe unajidharau kwa sababu uendelei. Fanya kitu kwa mwendelezo, utajenga taaluma. Namba 2, kuendelea kunajenga tabia mpya. Point namba 2, kuendelea kunajenga tabia mpya. Kuendelea kunajenga tabia mpya. Tunasema consistency build new character. Consistency build new character. Kuendelea kunajenga tabia mpya. Kunajenga tabia mpya. Kunajenga tabia mpya. Tunasema hivi, hakuna tabia inajengwa bila kurudia. Sifa ya tabia inajengwa kwa kufanya vitu kwa mwendelezo. Na tunaposema kwa mwendelezo, maana yake unafanya kwa kurudia, unafanya kwa kurudia, unafanya kwa kurudia, unafanya leo na tena na kesho na kesho na kesho na kesho na kesho. Ogopa mtu anayefanya vitu kwa kurudia. Kati ya mtu ambaye unatakiwa kumheshimu hata kama anakosea mara ngapi, kama anafanya kwa mwendelezo, achana na huyo mtu. Yaani lazima atakutoa knockout tu. Na kitu kingine hapa naomba ninasoma kitabu kinaitwa Seven Habits of Highly Effective People. Moja kati ya kitabu ambacho nakiheshimu kwenye kujenga tabia ni hichi kitabu. Naomba hicho kitabu kama utakiona chap chap niwaoneshe. Hichi kitabu kinafundisha kitu kinaitwa hichi kitabu kinafundisha kitu kinaitwa paradigm. Paradigm ni jinsi ambavyo umetengeneza ni lensi ambayo wewe unatafsiri ulimwengu. Ni miwani ya akili, inaitwa paradigm. Paradigm maana yake ni kwamba umejenga misingi ya kuitafsiri dunia ya namna gani. Wanachosisitiza wanasema hivi, jenga misingi ya kuitafsiri dunia kwenye kitu kinaitwa principle. Wanasema principle based, inaitwa principle based character. Yaani jenga paradigm yako, jenga mfumo wako wa kuiona dunia kwenye misingi ya kikanuni. Wanasema principle hazibadiliki. Kuna kitu kinaitwa principle za maisha. Principle za maisha maana yake ni kwamba ni kitu kisichobadilika. Hichi kitabu kama unapenda kusoma vitabu, katafute hichi kitabu, kitakusaidia sana. Kinaitwa Seven Highly Effective Habits of Highly Effective People. Kakitafute hichi kitabu rafiki yangu. Yaani kati ya kitabu kikubwa ambacho nimekisoma kina peji 396, nimesoma huku na enjoy hichi kitabu. Kuna kitu kinaitwa paradigm. Sio, umenielewa? Sasa nachozungumzia ni nini? Ukiweza kutengeneza tabia mpya inayotokana na misingi ya kikanuni, umewini. Matajiri waliofanikiwa, watu wengi waliofanikiwa wamejenga tabia, wamejenga mitazamo kwenye misingi ya kikanuni, inaitwa principle. Principle hazibadiliki. Principle hazibadiliki. Jenga tabia kwenye misingi hiyo. Usikubali kujenga tabia kwenye vimawazo wazo vya ajabu ajabu. Jenga tabia kwenye misingi ya kanuni. Haya, okay, tuendelee. Kwa mfano, tunasema kwa mfano kuangalia hali ya kuku wako kila asubuhi. Yaani unajijengea tabia kwamba nikiamka tu asubuhi cha kwanza naangalia kuku wangu. Kwa sababu siku zote kuku ukiamka asubuhi, kuku wako ukiwaangalia tu ile asubuhi unagundua huyu anaumwa, huyu ana shida, huyu ana shida, huyu ana shida. Sasa jenga hiyo tabia kwamba ukiamka tu asubuhi, pap kwenye banda lako, unaangalia mradi wako, unacheki, unaangalia okay, sawa, iko sawa, iko sawa. Haya. Labda ukasema ukiamka asubuhi unakagua bustani yako. Hiyo ni misingi. Ni tabia ambazo unazijenga. Haya, labda kuandika to do list yako kila siku. Kwa mfano kama ni usiku kabla hujaamka asubuhi, unasema kesho ratiba yangu itakuwa hivi. Ukishatengeneza ratiba usiku, akili yako inaanza kutafuta uwezekano wa kuaccomplish zile ratiba. Inaanza kutafuta uwezekano wa kufanya zile ratiba ziende ndani ya siku hiyo. Sio kama unielewa. Point yangu ya msingi ni kwamba kuendelea au kuendeleza kunajenga tabia mpya. Point namba 3. Namba 3, kuendelea kunaleta matokeo yanayojikusanya kila siku.
Kuendelea kunaleta matokeo yanayojikusanya kila siku. Kuendelea kunaleta matokeo yanayojikusanya kila siku. Kuendelea kunaleta matokeo yanayojikusanya kila siku. Kuna wakati unaweza kuona kama hauendelei, unaweza kuona kama vitu haviendelei. Ngoja nikupe siri moja. Mtu anayefanya vitu kwa mwendelezo inaweza kuwa kuna kitu kinaitwa gradual change. Yaani vitu vinabadilika kidogo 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 kidogo, baada ya muda vinashuti. Kuna kitabu nakitafuta kinaitwa Compound Effect. Compound Effect kinafundisha vitu unafanya vidogo vidogo chini, vidogo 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 vidogo, lakini vinajikusanya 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 vinajikusanya, baadaye linakuwa kitu kikubwa. Kwa pointi ya msingi ni kwamba kuendelea kunaleta matokeo yanayojikusanya kila siku. Tunasema hatua ndogo ndogo zinapojirudia zinasababisha matokeo makubwa. Hatua ndogo ndogo zinapojirudia zinasababisha matokeo makubwa. Kitu kingine, hata kwa kuanza, ukaanza na kuku wachache, ukaanza bana kuku 10, baada ya mwaka hautabaki na kuku 10. Mimi kila siku nawaambia nilianza na kuku 8. Hao kuku wenyewe 8 ambao nilianza nao, wakati mimi nimemaliza, mimi nimesoma DIT Mechanical Engineering. Nilivyorudi kijijini nikamwambia baba, mimi na ndoto ya kuwa na mradi wa kuku. Akasema unachekesha. Engineer, unataka kufuga kuku? Nikamwambia ndio. Hakukubali. Nikaenda kwa shangazi yangu kujitolea. Nilivyoenda kwa shangazi yangu kujitolea, akanipatia kuku mmoja. Nilivyorudi na yule kuku, baba akasema, ah, shangazi yako amekupatia kuku tumchinje. Nikamwambia we, huyu kuku namfuga. Sasa ile kama tu akasema, anyway haina shida. Chukua na hayo makuku mawili hapo mazee mazee hapo. Na yenyewe anaweza kukusaidia. Nikachukua wale kuku nikauza, nikapata vitetea kama vinne vitatu. Bibi naye akanipatia, mama naye kaniongezea, nikapata kuku 8. Nikaanza na kuku 8. Baada ya miezi 6 nikawa na kuku zaidi ya 500. Nafikiri kwenye episode zilizopita nimeshakuelezea pia na baadhi ya fomu ambazo nilizitumia. Naomba nisitumie huu muda kuelezea hivyo. Point yangu ya msingi ni kwamba ukianza na kuku wako 10, ukianza na mradi wako, baada ya mwaka hawatakuwa 10. Hawatakuwa 10. Tunasema hivi, hata ukianza kwenye bustani yako leo kwenye madumu, baada ya mwaka haitabaki kuwa kwenye madumu. Ukianza bustani yako leo kwenye kaeneo kako, kwenye kauchochoro kako, baada ya mwaka hakatakuwa kale kachochoro. Kuna nguvu ya kufanya vitu kwa mwendelezo. Kuna nguvu ya kufanya vitu kwa mwendelezo. Sasa changamoto ni moja. Unaposema ngoja ujipange, unaposema ngoja kwanza kila kitu kikae sawa, rafiki yangu, kwenye safari ya mafanikio, nani akakufundisha mafanikio ya kujipanga too much? Kwenye safari ya mafanikio huwa hatuanzi tukiwa tumekamilisha kila kitu, ila kila kitu huwa kinakuja wakati sisi tumeanza. Watu wengi wanajipanga, wanajipanga mpaka wana expire. Mwaka umekamilika, hakuna cha maana umefanya. Hebu kaa chini, tafsiri, anza leo kufanya tathmini ya maisha yako. Angalia mwaka mzima, tunaelekea mwisho wa mwaka huu, umefanya kitu gani na ulipanga kufanya kitu gani? Kosa moja tu, ulikuwa unasema nitafanya, nitafanya mambo yakiwa sawa. Ni hivi, ukishakuwa mtu mzima mambo hayawagi sawa hata siku moja. Mambo huwa tunayalazimisha yawe sawa. Na unalazimishaje yawe sawa? Unaanza leo, unachukua hatua. Ukishakuwa mtu mzima mambo ni mengi. Hakuna siku utalegezewa kamba. Mambo ni hivi. Anza naendelea kile kile ulichoanza na kuendeleza. Na ngoja nikupe pia siri nyingine. Ukishaanzisha kitu, akili yako inahamisha focus. Inawekeza nguvu kwenye kile ulichoanza. Kitendo cha akili yako kuwekeza nguvu pale, kile kitu kinatanuka, kinatanuka, kinatanuka. Baada ya muda unafanya vitu vikubwa mpaka watu wakikuuliza, hivi umefanyaje fanyaje? Huelewi. Huelewi kabisa. Yaani huelewi kabisa. Rafiki yangu, ogopa mtu anayefanya vitu kwa mwendelezo. Hata kama ameanza kwa udhaifu kiasi gani. Achana na huyo mtu. Yaani ukimpa miaka miwili mitatu baadaye, wewe mwenyewe utakuja kumpigia magoti. Utasema, ha! Ni wewe. Yaani ni wewe. Ogopa kabisa. Mbona watu wengi walioenda shule wanaumbua watu ambao wameenda shule? Ulimwacha kijana amefeli form 4 au darasa la 7. Wewe umeenda kutafuta degree yako. Si ndio? Kila ukirudi mwenzako anakoma na kitu fulani. Unasema anapambana, anajitahidi na Viingereza vyako, you know, yeah. Endelea kusema yeah. Mwenzako anaendelea, anaendelea. He, unashtuka umemaliza degree, unarudi jamaa na kampuni yake.
Mwenzao ulikuwa unaona wewe vipi? Umekaa kijijini, dharau, hautaki kwenda kuomba kazi. Siku zinaenda, mwaka wa kwanza huna kazi, wa pili huna, wa tatu unaanza kujikoa, maisha jamani. Aise maisha, aise wewe jamaa una akili, umepambana. Unaweza wakati wewe unapambana na shule, mwenzako amechukua hatua. Ulipaswa na wewe unaendana na shule na kazi unafanya. Sasa ukisubiria kusema kwamba ngoja kwanza mambo yakae sawa, mambo yakae sawa, mambo yakae sawa, ndio mambo kama haya. Mimi nakumbuka wakati niko shule nilikuwa nafanya vizuri sana darasani. Hata trip yangu ya kwenda Marekani ilitokana na shule. Na nilikuwa nafanya darasani vizuri, naongoza na nini. Nilisema kitu kimoja. Sitakubali niongoze darasani alafu kwenye maisha wale ambao walikuwa wanakushika umwisho umwisho wanishinde. Nilikataa. Hiyo nilikataa kabisa. Nilisema sitakubali. Na kweli sijakubali. Sijui kama kuna mtu ambaye nimesoma naye shule. Sijui. Level yoyote. Sijui kama kuna mtu ambaye nimesoma naye shule ambaye naweza nikasema huyu jamaa aisee kapiga kazi. Nika up nikasema huyu jamaa alipambana. Sijui. Kama wapo si niko kwenye mtandao wajitokeze. Kwa nini? Nilisema sitakubali. Yaani mimi niongoze darasani afu kwenye maisha ni wa mwisho. We. Nikasema hapana. Nilikataa. Namba 4, kufanya kwa mwendelezo, kwa kuendelea kunavunja hofu. Tuko point namba 4 ambayo ndio ya mwisho. Kumbuka somo letu linasema jinsi ya kuanza na kudumu katika mradi wa bustani na kuku nyumbani. Lakini tunaangalia kipengele kinasema kwa nini kuendelea ni nguvu ya mafanikio. Tunaangalia hicho kipengele. Kwa nini kuendelea ni nguvu ya mafanikio? So tuko kwenye point namba 4. Point namba 4 inasema kufanya kwa kuendelea au kwa consistency kunavunja hofu. Kufanya kwa kuendelea kunavunja hofu. Kadri unavyofanya mara kwa mara unajenga ujasiri. Hiyo ndio point ya msingi. Kadri unavyofanya mara kwa mara unajenga ujasiri unaoondoa hofu. Siku zote unavyoendelea unajenga uzoefu. Unavyojenga uzoefu, unavyojenga ule uzoefu, tunasema hivi, hofu inaondoka kwa kufanya au kwa kuchukua hatua. Yaani hofu inaondoka kwa kufanya, kwa kuchukua hatua za mwendelezo. Unapokuwa unaendelea kila siku, unaendelea kila siku, hofu inaondoka. Unajua, nimeshafundisha masomo mengi sana ya kwanza kidogo, anza hapo polepole na vitu kama hivyo, nimeshafundisha sana. Iko hivi. Kwa nini unaogopa? Unaogopa kwa sababu unafikiri kuna kitu likubwa. Unafikiri mafanikio yote yanatokea pa. Mpaka nimewahi kuwafundisha kanuni ya kuanza, kwa maana ya kwamba ukiwa una ndoto ya kufanya kuku 1000, usianze na kuku 1000. Una milioni 1 unataka kuingiza kwenye biashara, usiingize milioni 1 yote, itapotea. Kwa sababu gani? Vitu huwa havifanyi kazi mwanzoni. Baada ya kupata uzoefu ndio vinakuja kufanya kazi. Kwa unaigawa ile pesa mara 4 kwa 4. Kama ni milioni, maana kunaanza 250,000, 250,000, 250,000, 250,000. Umenielewa? Nishafundisha masomo, utaangalia kwenye episode zilizopita. Kwa wewe ambaye bado hujafuatia episode zetu zilizopita, leo tuko episode namba 13. Masomo kama haya tumeyafundisha mengi tu huko nyuma. Nenda kwenye channel yetu ya YouTube, andika Profitable Farm TZ, pitia masomo. Pitia masomo, itakusaidia sana. Sasa siku zote unapokuwa unaendelea, ile hofu inapungua, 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 inapungua. Baada ya muda unakuwa na ujasiri na maisha yanaendelea. Nafikiri umeenjoy. Umejifunza chochote kwenye hizo point? Jamani, mbona muda wangu umeshaisha sasa? Nafanyaje? Wacha niongezee kama dakika 10, 15 tumalize somo letu. Baada ya hapo tukamilishe kabisa. Lakini umejifunza chochote? Comment hapo chini, nitafurahi kama umejifunza, ili tunapokuwa tunaendelea basi tunajua tuko pamoja. Haya, tuangalie kipengele kinasema sababu 5 kwa nini watu wanashindwa kufanya kwa mwendelezo. Sababu 5 kwa nini watu wanashindwa kufanya kwa mwendelezo. Andika hiyo title, itakusaidia ili tunapokuwa tunaendelea unajua tuna discuss kuhusu jambo gani. Sababu 5 kwa nini watu wanashindwa kufanya kwa mwendelezo kwenye miradi yao. Namba 1, kuanza miradi kwa hisia bila mikakati. Namba 1, kuanza miradi kwa hisia badala ya kuanza kwa mikakati. Hiki ni kitu ambacho kinaua ndoto za watu wengi sana, na ni kitu ambacho kinapoteza watu wengi kwenye biashara, kwenye maisha na kwenye kila kitu ambacho wanafanya. Wanaanza vitu kwa hisia. Kuanza kwa hisia maana yake nini? Wewe umesikia inalipa na unaanza. Hakukuwa nalipa.
Moja kati ya mradi ambao umepoteza pesa za wastaafu wengi, umepoteza pesa za watu wengi ambao walikurupuka, ni mradi wa kuku. Kwa kweli nikwambie tu ukweli, mradi wa kuku hauhitaji mtu anayekurupuka. Unahitaji mtu anayeingia kwa mikakati. Ukiingia kwa kukurupuka utapoteza pesa. Sasa jambo la kwanza ambalo linapelekea watu wengi wanafeli kwenye miradi, sio tu mradi wa kuku, hata kwenye biashara zingine, wanaanza kwa hisia. Hivi una haraka ya kwenda wapi? Ogopa sana kumshauri mtu ambaye, na mimi wanaogopa sana, na Mungu anapenda anipe sana hekima, aliyekopa, aliyepata kiinua mgongo, aliyevunja kikoba, aliyepata hela ya kamari, zile hela za bahati nasibu. Hawa watu huwa hawashauriki. Hawa watu wanakuwa wanapandishwa na hisia mpaka pesa ziishe, ndio akili huwa zinawakaa sawa. Sasa ngoja nikupe siri moja. Kama siku za baadaye kuna pesa utapata, kama ni pesa ya kustaafu, kama kuna kikoba utavunja, kama kuna mkopo unakuja una plani kufanya, kama ni mwaka mmoja au miezi 6 ijao, miezi 3 ijao, sasa hivi ndio una akili nzuri. Ukishapata ile pesa, akili inahama. Anza sasa hivi mapema kujiandaa. Siku zote kuna kitabu kinasema, nimekisahau, kinasema The War. Nikikumbuka nita nani, lakini nimekisahau hicho kitabu, lakini kinasema hivi: silaha huandaliwa, silaha ya vita huandaliwa siku ambazo hakuna vita. Akili ambayo utataka ikusaidie kesho wakati kuna matatizo inaandaliwa wakati hauna matatizo. Usije ukawa vitani ndio ukawa unajiandaa. Pesa nyingi ambazo watu wanazipata nyingi, zinapaswa zile pesa ziwe zimefanyiwa maandalizi wakati wako salama. Zile pesa zikija hakuna maandalizi, huwa zinapotea. Sasa moja kati ya kitu ambacho kinafanya watu hawafanyi vitu kwa mwendelezo, namba moja, wanaanzisha miradi kwa hisia, sio kwa mikakati. Mikakati manake unaanzisha ukiwa unafahamu unaanza na nini, unafata na nini, unakamilisha na nini. Watu wanaanza kwa excitement, sio kwa mipango. Amefurahi, ya nitaanza, ya nitaanza. Nimeona watu wamepiga hela, watu wanapiga hela kwenye hii biashara. Sio kwa sababu fulani kapiga pesa na wewe utapiga pesa. No, kuna vitu anavifahamu au vijui. Ameanza. Oh, wow, thank you very much. Kinaitwa The Art of War. Safi sana, asante sana kwa kunikumbusha. Kinaitwa The Art of War. Anasema jamaa wamepiga pesa, wamepiga pesa, wamepiga pesa na mimi kwenye matikiti kuna lipa na mimi nitapiga pesa. No, yule mtu ambaye amepiga pesa kwenye matikiti ameshapita mishale mingi. Anza kwa mipango. Anza kwa mipango, sio kwa hisia. Mtu anaanza kwa kusikia kuku wanalipa, naye anaanza. Mambo inakuwa tofauti, anaanza kututangazia vibaya huko mtaani. Ah, kuku hawalipi, sijui biashara mbovu, biashara kichaa. Biashara kichaa, wewe ndio kichaa, unachekesha nini? Biashara kichaa, wenzako wanatengeneza pesa, wenzako wanaishi. Unasema biashara kichaa. Hakuna biashara ishakuwa biashara kichaa, watu ndio vichaa. The same business ambayo wewe unasema leo ni biashara kichaa, watu wanatengeneza a lot of billions. Watu wanatengeneza mabilioni, mapesa. Watu waliojua nidhamu, waliojua mikakati, He! Mimi nakumbuka wakati tumeanza biashara ya mtandaoni, mambo ya kufanya biashara mtandaoni, wengi tuliwaacha. Sasa hamna biashara kichaa huko mtandaoni. Unasema biashara kichaa? Unachekesha. Wewe unaanza kwa mihemko. Anza kwa mikakati. Mimi nimetafuta mentors, nimetafuta walimu wa kunifundisha. Miaka 3 napoteza. Lakini baada ya kugain formula, oh, maisha yanaendelea. Hakuna mradi wowote ukianza kwa hisia utaperform. Anza vitu kwa strategia, anza kwa mikakati. Namba 2, sababu ya pili kwa nini watu wengi wanaishia njiani, kutaka matokeo ya haraka. Namba 2, kutaka matokeo ya haraka. Wengi hawapo tayari kusubiri. Wengi hawapo tayari kusubiri. Anataka aoteshe mchicha leo, kesho avune. Anataka aingize kuku leo, kesho avune. Anakwambia hivi, mwalimu, hebu nishauri, kuku gani ambao wanalipa chap chap? Kuku gani ambao nikianzisha, yani chap chap nitatengeneza pesa?
Wanataka mradi unaolipa chap chap. Aya, basi leo ngoja nikwambie mradi unaolipa chap chap. Ukitaka kuku wanaolipa chap chap ni kuku wa kisasa, broilers wa wiki 6. Sawa? Wale wanalipa chap chap kwa sababu ndani ya wiki 6 utapata hela. Lakini yafuatayo ujiandae nayo. Chochote ambacho kinalipwa chap chap na kupigwa ni chap chap. Very simple. Yaani kama kinalipwa chap chap na kupigwa chap chap. Unajiandaa hivi. Cha kwanza uwe na pesa ya kutosha, isiwe pesa ya mawazo. Ndio utaweza kwenye hii biashara. Kwa nini? Wakati soko linataka kuyumba, wewe unashusha bei, mzigo unaingia sokoni. Wakati wenzako wanataka kutafuta faida ya shilingi 300 au 500, wewe unatafuta faida ya shilingi 100. Sasa ili uwini kwenye soko la namna hiyo, lazima uwe na nguvu ya pesa. Sasa hauna nguvu ya pesa, unataka kuwini chap chap. Huwezi. Ndio maana pesa ya mawazo hauwezi kuwini kwenye hiyo biashara. Namba 3. Kwa nini watu wengi wanafeli kufanya kwa mwendelezo? Namba 3, kuto kufanya kile kidogo wanachoweza leo, au kuto kufanya kile kidogo unachoweza leo. Kuto kufanya kile kidogo unachoweza leo ndio kinapelekea watu wengi wanashindwa kufanya kwa mwendelezo. Wanangoja wapate free time. Watu wengi wanashindwa kufanya kile kidogo wanachoweza leo, wanangoja wapate free time. Unajua, nimeshatoa mfano wa mtu mzima hapo nyuma, naomba nitoe na mfano huu pia. Kwa mfano wewe sasa hivi wewe ni mfanyabiashara, uko busy na biashara zako. Haya, wewe umeajiriwa, uko busy na kazi ya bosi wako. Unasubiria siku upate muda ndio uanzishe biashara nyingine, au uanze mradi wa kuku au uanze mradi wa bustani. Hautapata. Ngoja nikupe mfano kama umeajiriwa. Kama umeajiriwa, hakuna siku bosi wako atakuruhusu upate muda wa kuanzisha biashara nyingine. Naomba rudie hujanisikia. Kama umeajiriwa, hakuna siku bosi wako atakuruhusu uanzishe biashara nyingine. Kwa nini? Akikuruhusu iwaje? Si utaacha kazi? Si utaacha kazi? Of course hata ukiacha kazi bosi atapata mtu mwingine. Haina shida. Lakini hakuna siku bosi wako atakuruhusu uanzishe kazi nyingine. Sasa unafanyaje? Kazi yoyote na utaratibu wa kazi. Sawa? Kazi ambayo ni rasmi na utaratibu wa kazi. Sizungumzii vibarua, sizungumzii vikazi vya kujitolea. Kuna kitu kinaitwa weekends. Kuna zile siku za weekend. Siku za weekend ukipata muda, ule muda ndio unatakiwa utumie. Kuna zile siku ambazo ni jioni, kuna asubuhi. Na mwanafunzi wangu mmoja anaitwa Imani Mtieka, wale watu ambao mmeweza kuja kwenye inbox na tukashare nyinyi program zetu mbalimbali za kuku, bustani, mtaweza kuwa mmeona story ya Imani Mtieka. Ni mama mmoja ambaye yuko makini sana. Anakuambia saa 1:30 anatakiwa awe ameripoti kazini. Lakini kabla ya saa 1:30 ameshalisha kuku, ameshaangalia bustani zake na maisha yameendelea. Sasa ujiuliza amewezaje? Amejua jinsi ya kutumia muda wake mdogo alionao, kwa sababu hakuna siku atapata muda. Sasa siku zote kwenye maisha ukishakuwa mtu mzima hautapata muda. Kwa sababu hautapata muda, tengeneza muda. Watu wote waliofanikiwa duniani hawakupata muda, walitengeneza muda. Unatengenezaje muda? Seti vipaumbele. Seti vipaumbele. Hakuna mtu alifanikiwa kwa sababu alipata muda. Watu wote waliofanikiwa walitengeneza muda. Seti vipaumbele. Anza kutumia, usisubiri holidays, usisubirie siku za likizo. Anza kwanza na ile free time ambayo unaipata kwenye weekends. Asubuhi kabla hujaenda kazini, lisha kuku wako, simamia bustani yako. Ukisharudi jioni, lisha kuku wako, simamia bustani yako. Ukipata muda wa likizo, fanya vizuri. Nataka nikwambie, hautapata muda wa kuwa na umbea, hautapata kuongea na watu wa ajabu ajabu. Utakuwa serious kwa sababu unajua sina muda mwingine tofauti na muda huu hapa. Mtu ambaye anakufuatilia sijui utaongea na simu kwa muda, utakaa na watu kwenye vikao kwa muda, kwa sababu unajali kwamba huu ndio muda nilioupata. Namba 4, kukosa mfumo wa kufanya kazi. Namba 4, kukosa mfumo wa kufanya kazi. Kwa nini watu wengi wanashindwa kuendeleza vitu? Hawana mifumo ya kazi zao. Unajua, kuendeleza kunahitaji kitu kinaitwa ujasiri. Sasa ujasiri unatengenezwa na kupangilia mambo yako. Lazima uwe na mifumo ya kazi, lazima uwe na mifumo ya vitu unavyovifanya. Ni hivi, pangilia kazi zako katika ratiba. Jua kabisa Nikiamka saa fulani, ratiba ya kwanza ni hii, ya pili ni hii, ya tatu ni hii, ya nne ni hii, ya tano ni hii. Fanya vitu kwa ratiba. Ukianza kufanya vitu kwa ratiba, utajitengenezea kitu kinaitwa system. Mifumo manake ni zile kazi ambazo zilikuwa zinajirudia rudia, unazipangilia katika ratiba. Nitakuja kuonyesha hapa jinsi ya kutengeneza mfumo hapa muda sio mrefu, lakini naomba unielewe kwamba unapofanya vitu bila mfumo, manake unafanya vitu kwa hisia. Unafanya utakosa mudi. Kwa sababu unajua consistency au kufanya vitu kwa mwendelezo hatufanyi kwa sababu tunajisikia, tunafanya kwa sababu tunatakiwa tufanye, na tusipofanya hatupati matokeo. Simple. Kwa sababu ni hivyo, kwa pangilia ratiba zako. Nikifanya hiki nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya. Mtu yoyote ambaye hana ratiba, mtu yoyote ambaye hana mpangilio hawezi kufanikiwa. Kwa nini hawezi kufanikiwa? Atakosa kitu kinaitwa compound effect. Kwamba unapofanya leo na kesho na kesho kutwa na kesho kutwa na kesho kutwa, mambo yanakaa sawa sawa. Tofauti na hapo ngumu sana. Namba 5, kuto kujifunza kila siku. Kuto kujifunza kila siku. Ngoja niwaambieni siri. Mtu yoyote ambaye ananifuatilia kwenye haya masomo hawezi kubaki alivyo. Hata kama hujaingia kwenye programu zetu za kulipia, kitendo cha wewe kunifuatilia kila siku, wewe unaenda kwa mtu wa tofauti. Sisemi kwa sababu ni vipi. Mtu anayejifunza muogope. Kwa nini? Hii ndio siri. Ujinga au ukosefu wa maarifa unaua hamasa ya kuendelea. Ujinga au ukosefu wa maarifa unaua hamasa ya kuendelea. Unajua kwa nini? Ni hivi. Unapokuwa mjinga, unapokosa ufahamu, unafanya vitu kwa kubahatisha. Unapofanya vitu kwa kubahatisha, unaua hamasa. Mwanadamu ni kiumbe wa hisia. Anapopata ushindi mdogo, anafurahia. Anapofurahia, anapata energy, anapata nguvu ya kuendelea. Anapopata nguvu ya kuendelea, kesho anaamka, kesho anaendelea, kesho anaendelea, kesho anaendelea. Yaani anatamani kesho kukuche kwa sababu leo amepata mafanikio. Hata kama amefanikiwa kidogo. Kwa sababu kwenye kanuni mojawapo ya mafanikio tunasema always celebrate small win. Always celebrate small win. Siku zote sherekea, furahia, shangilia matokeo madogo, ushindi mdogo. Always celebrate small win. Sasa angalia, unapofanya kwa maarifa, unapata ushindi mdogo, unafurahia. Furaha inakupa energy, ile nguvu inaendelea, inakufanya uendelee, inakufanya uendelee, inakufanya uendelee. Baada ya muda, unasema huyu jamaa, huyu jamaa. Kwa nini? Unavyojifunza unachochea nguvu, unachochea nguvu, unafanya vitu bila kubahatisha, unafanya vitu kwa automatically, unakuta ile nguvu ya kuendelea inaendelea, unaendelea, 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 unaendelea. Siku ndio maana kuna statement moja inasema, siku ukiacha kujifunza unaanza kufa. Kwenye mafanikio hakuna kumaintain. Hakunaga kumaintain kwenye mafanikio. Kwenye mafanikio either unapoteza au una gain. Either unapoteza au unapata. Hiyo ndio kanuni ya mafanikio. Siku ukiacha kujifunza unaanza kufa. Unaanza kupoteza. Unaanza kupoteza. Kuna watu ambao, mmoja kati ya watu ambao wanateseka kwenye maisha leo ni watu ambao wameenda shule. Alivyoenda shule akaacha madaftari siku zile, akarudi mtaani akaanza kufanya vitu kwa mazoea. Ukianza kufanya vitu kwa mazoea, ukishaanza kuzoea kazi, ukishaanza kuzoea biashara, inaanza kufa, inaanza kufa, inaanza kufa. Inafika baadaye unakosa hamasa. Unapozidi kukosa hamasa, kinachokuja kutokea unakata tamaa. Ukishakosa hamasa, matokeo si hayaji. Matokeo yasipokuja, unaanza kusema kuna wachawi, kuna laana za ukoo, sijui kuna majitu siku hizi yananiangalia vibaya. Unaanza kujitengenezea mavitu ya ajabu ajabu. Baada ya muda unaona kila mtu ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Baadaye tunakupoteza kabisa kwenye ulimwengu wa mafanikio. Okay, tumeshamaliza na hicho kipengele. Naomba tumalizie somo letu. Haya, jinsi ya kujenga mfumo wa kuendelea bila kuacha. Hapa sasa nisikilize vizuri, pata kusaidia kwa sababu ndio na finalize somo langu. Jinsi ya kujenga mfumo Wa kuendelea bila kuacha. Jinsi ya kujenga mfumo wa kuendelea bila kuacha. Caroline anasema masomo ni mazuri, endelea kufuatilia. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha masomo yaliyopita episode 12 zipo kwenye channel yetu ya YouTube. Andika Profitable Farm TZ, hakikisha unayapata haya masomo. Naomba tumalizie na hizi hatua 6, jinsi ya kujenga mfumo wa kuendelea bila kuacha. Narudia title ili nisikupoteze, kwa sababu kama hujui nazungumzia nini utabaki unasema hivi sijui kitu gani naongea hazi. Jinsi ya kujenga mfumo wa kuendelea bila kuacha. Jinsi ya kujenga mfumo wa kuendelea bila kuacha. Ziko hatua 6. Hatua namba 1, anza kidogo. Anza kidogo. Siku zote safari ya kilomita 1000 inaanza na hatua moja. Hatua moja ni ndogo sana. Anza kidogo. Yale maji yaliyojaa kwenye ndoo, tone moja ndio limepelekea yale matone yakajaza ndoo. Anza kidogo. Siku zote anza kidogo. Usianze na kuku 500. Usianze na kuku 1000. Wewe bado mgeni. Anza kidogo. Kama hujawahi kufuga kabisa, anza na kuku 50, hata 20. Ukiweza hata 10. Usianze na kuku 500. Okay, kuna hii statement wao wanasema anza na wengi kwa sababu utapata faida kubwa. Siku zote ukiwa unaanza usilenge faida. Utapata faida unapoanza. Nakwambia ukweli, mimi nimekuwa kwenye game ya ujasiriamali, huu ni mwaka wa 11. Na kuonea huruma nikivaa kiatu chako. Kama hujawahi kufanya, usianze kwa ukubwa. Tunapoanza tutafuti faida. Tunapoanza tunajitafuta sisi. Tunapoanza tunajitafuta uzoefu. Tunapoanza huwa hatulipwi keshi. Tunapoanza tunalipwa experience, tunalipwa uzoefu. Ule uzoefu tutaubadilisha kesho utakuwa keshi. Ule uzoefu tutaubadilisha kesho utakuwa keshi. Anza kidogo. Utakuja kunishukuru siku moja. Usianze na greenhouse. Usianze na greenhouse. Inakugharimu milioni 8, milioni 10, milioni 6, milioni 7. Kama hujawahi kufanya kabisa, usianze na greenhouse. Usianze na greenhouse. Anza kidogo. Utakuja kunishukuru baadaye. Namba 2. Kabla sijaenda namba 2, ni hivi, hii point kukae. Kidogo ni manageable. Kitu kidogo kinadhibitika. Kitu kidogo unaweza ukakicontrol. Kitu kidogo hakitakushtua. Kitu kidogo hata ukianguka utainuka. Halafu utadumu kuendelea. Utaendelea, utaendelea, utaendelea. Baada ya muda utapata stamina. Ikifika time sasa umeshajijua sasa kwamba wow, imefika point hii naweza kufanya zaidi. Anza kidogo. Namba 2. Hatua ya pili, tengeneza mfumo wa kila siku. Namba 2, tengeneza mfumo wa kila siku, tunaita daily routine. Fahamu kila siku inabidi ufanye nini kwenye project yako ya bustani, kwenye project yako ya kuku. Kila siku tengeneza daily routine. Kila siku usiamke kwa hisia. Usiamke hujui utaanzia wapi. Watu wa mafanikio hawako hivyo. Mafanikio yanaanzia kwenye akili. Ndio maana tunajifunza. Watu wa mafanikio wanatengeneza mifumo. Wanatengeneza kitu kinaitwa mfumo wa kila siku. Akiamka atafanya hiki, atafanya hiki, atafanya hiki, atafanya hiki. Kwa mfano asubuhi ukiamka, kwa dakika 15 za kwanza, angalia, labda ingia kwenye banda, angalia maji, angalia mazingira. Okay, utaosha vyombo, kagua kuku wako, angalia mazingira, angalia maji, ongeza chakula, angalia afya ya kuku wako, angalia mazingira kwa ujumla. Sawa, tengeneza mfumo wa kazi zako za kila siku. Haya, ikifika jioni, angalia banda, safisha banda. Kama ni bustani yako, palilia palilia, angalia angalia, chuma chuma. Tengeneza vitu vyako katika mpangilio. Kuna mambo yanayojirudia rudia kila siku kwenye project yako, yaweke katika utaratibu.
Angalia ukuaji wa mradi wako, tunza rekodi. Kila siku andika rekodi, usiruke siku bila kutunza rekodi. Tutaangalia kwa mbele kwa vizuri zaidi. Lakini nasema mfumo unafanya kazi siku ambazo huna mudi. Ukiwa na mfumo siku ambazo huna mudi, unajua unafanyaje? Unasema natakiwa tu nifanye. Najisikia sijisikii, natakiwa nifanye. Wacha nianze kuangalia banda langu. Unapiga tiki. Ukishamaliza unakuja unasema okay, wacha nifanye kitu kingine. Unapiga tiki. Wacha nifanye kitu kingine, unapiga tiki. Wakati unaendelea kupiga tiki, hamasa inakuja, hamasa inakuja, unakuta umemaliza. Siku ikiisha, una uwezo ukaifanyia tathmini kwamba leo nilifanya hiki, nilifanya hiki, nilifanya hiki, nilifanya hiki. Baada ya muda unajikuta vitu vinaenda, vitu vinatokea. Mtu yoyote mwenye mfumo huwa haachi kufanya kazi. Hatua ya tatu, rekodi kila kitu. Hatua ya tatu, rekodi kila kitu. Tunasema record keeping. Rekodi kila kitu. Unajua kwa nini? Chochote ambacho hakirekodiwi hakiwezi kupimwa. Mentor wangu siku zote wananiuliza kitu kimoja. Naomba data zako za mwezi uliopita ili nikusaidie kutengeneza malengo ya mwezi huu. Ukishaanza kumpiga siasa na kwambia hamna kitu hapa. Sina mtu. Mwanzoni nilikuwa sielewi. Kumbe huwezi ukafanya prediction. Huwezi ukafanya utabiri. Huwezi ukajua kesho yako itakuwaje kama utunzi data. Tunza data. Rekodi kila kitu kwenye mradi wako. Tunza data. Na ngoja nikwambie kitu. Nilikuja kujifunza kwamba mtu anayetunza rekodi ndio anafanya kazi na Mungu. Watu ambao hawatunzagi rekodi wanafanya kazi na akili zao. Na akili yako haiwezi kukufikisha popote. Tunza rekodi. Tunza rekodi. Rekodi za nini? Kiasi cha chakula, mayai kwa siku, afya ya mradi wako, kuku amekufa wangapi? Andika. Umewapatia chanjo lini? Andika. Umeotesha lini mbegu zako za mchicha? Andika. Umepata kipato? Andika. Kuna siku utakuja kuwa tajiri, utakuwa unatengeneza milioni 10 kwa mwezi, lakini ulianza kutengeneza shilingi 10,000 kwa mwezi. Andika, nimeanza kuuza mchicha wangu shilingi 2,000. Tunza rekodi. Nimeanza mradi wangu wa kuuza kuku wa mayai kiasi fulani. Tunza rekodi. Tunza rekodi. Zile rekodi zina maana kubwa sana. Tunza rekodi. Hatua ya 4, kuwa na malengo madogo madogo ya kila wiki na kila mwezi. Hatua ya 4, kuwa na malengo madogo madogo ya kila wiki na kila mwezi. Kuwa na malengo madogo madogo ya kila wiki na kila mwezi. Kwa mfano, wiki hii nitamaliza kuandaa udongo. Wiki hii nitamaliza kuandaa udongo. Weka malengo. Nitamaliza kuandaa udongo ndoo 5 au ndoo 10. Wiki hii nitaotesha matairi 4 ya miche, labda spinach, sukuma, mchicha, mnafu. Weka malengo ya wiki. Wiki hii nataka kuaccomplish nini? Siku zote kwenye maisha jiulize swali moja. Nataka kuachieve nini ndani ya muda gani? Nataka kufikia lengo gani ndani ya muda gani? Nataka kufanya nini ndani ya muda gani? Watu wenye mafanikio wanaenda kwa malengo. Nimeshawahi kuambia siku moja hapo kwamba nasoma kitabu cha The Power of Excuse. Kimesema hivi, 3% ya watu wazima duniani ndio wanaoandika malengo. 3%, imagine. Yaani siku ile niliposoma kile kitabu nikasema Mungu wangu, kumbe mafanikio ndio hivi. Wanasema hivi, wale 3% ambao wanaandika malengo yao kila siku ndio wanao control maisha ya waliobaki 97% huko duniani. Nikasema he, hivyo tu nitaanza kuandika malengo. Ukiwa unaandika malengo, unayasoma kila siku yale malengo, yanakupa hamasa ya kuamka na kupambana. Usipokuwa na malengo utapigania tumbo. Maskini hawana malengo, kwa sababu njaa lazima ikuamshe, anaenda kufanya kazi kwa sababu ya njaa. Ndio maana ukitaka kujua kama hiyo una akili ya kimaskini, ukitaka kujua maisha yako yanaongozwa na hisia, siku umefanya kazi, labda kwa kawaida unapata 10,000 kwa siku, 12,000 kwa 15,000, siku ukipata 50,000 wewe ni kazini, hauna malengo. Kumbe wakati umepata pesa inabidi upambane zaidi, kwa sababu tumeshasema silaha inaandaliwa wakati wa amani, sio wakati wa vita.
Wakati unaona vitu vinaenda, vitu vinaenda, ndio unatakiwa upambane zaidi, hamasa zaidi, kwa sababu kuna siku ambazo mambo yatakaa vibaya. Hamna. Hatua ya tano. Hatua ya tano. Jifunze kila siku angalau dakika 10 pekee. Hatua ya tano, na nitakuwa namaliza, itabaki hatua moja. Hatua ya tano, jifunze kila siku angalau dakika 10 pekee. Kila siku jifunze, kila siku jifunze. Usiache siku ikapita bila kujifunza, my friend. Ninaandaa majitu yatakayobadilisha hii dunia. Haya masomo yangu mtu mwenye akili ndogo hawezi kusikiliza hata siku moja. Na ninajua, na ndio maana wanafundisha masomo magumu. Kama tuna ndoto ya kubadilisha hii Tanzania, kama tunataka hii Tanzania itoke mahali ilipo, tuongeze matajiri, lazima tudevelop kitu kinaitwa personal development. Yaani lazima kutengenezwe culture, kutengenezwe utamaduni wa watu kupenda kujifunza wao wenyewe. Tusipotengeneza utamaduni wa watu kupenda kujifunza, hakuna mabadiliko hata iwaje. Sasa naomba wewe unayenisikiliza, wewe ndio balozi wa Tanzania sasa hivi. Wewe unayenisikiliza uko Kongo, uko Kenya, uko wapi, wewe ndio balozi wa nchi yako kubadilika. Anza kujenga utamaduni wa kujifunza wewe na familia yako. Mimi kwenye familia yetu, mimi nasoma. Watu wa timu yangu kwenye biashara wanasoma. Kwa sababu mimi siku zote nawaambia, mimi sina mfanyakazi, mimi na partners kwenye biashara. Kwa nini? Nataka kila mmoja kwenye biashara agundue kitu. Kitu gani tunakwenda kubadilisha biashara yetu. Kwa sababu mwisho wa siku kila mtu anakuwa ni balozi wa maono yake mwenyewe. Watoto wangu wanasoma, sisi nyumbani tunasoma. Soma kila siku, jifunze kila siku, angalau dakika 10 kwa pekee. Unajifunzaje? Sasa acha nikurahisishie. Nenda YouTube, tafuta kitu unachokipenda, wekeza, soma. Haya, kwa mfano kila siku sisi tunakwambia kama haya masomo yanakuvutia, kama haya masomo yanabadilisha maisha yako, nenda kwenye channel yetu ya YouTube Profitable Farm TZ. Tunayapangilia haya masomo katika episode. Kwa sababu gani? Haya masomo yataendelea, nitakuja kufundisha mpaka episode ya 1000. Tunataka watu ambao wanapenda kujifunza, akiamua kujifunza apate. Mimi nakumbuka kuna mwaka ambao ilikuwa mwaka gani ule? 2018 19, nilikuwa napenda sana kujifunza, lakini nishachoka kujifunza nakosa kitu cha kusikiliza. Nikatengeneza nyimbo za, yani nikatengeneza masomo katika mfumo wa nyimbo. Nitatengeneza nyimbo 12. Kufikiri ni kazi, sijui kitu gani. Mnataka na hizo niwapatie? Hazikuwa nyimbo ili niwe msanii, yani nyimbo za watu wasikilize. Ilikuwa ni kwa sababu yangu mwenyewe. Nenda Boomplay, andika ushindi. Alafu andika Ahazi Ngesi, andika ushindi. Utaona kuna nyimbo 12 zimetokea. Kufikiri ni kazi, kupigania ndoto na vitu kama hivyo. Kwa nini? Nilitamani muda wote niwe kwenye moment ya kujenga akili. Yaani ninapumzika nasikiliza kitu cha kunifundisha. Nimekaa nasoma cha kunifundisha. Naangalia video cha kunifundisha. Jamani, jamani, hakuna namna tutabadilisha maisha kama tusipowekeza nguvu ya kujifunza. Sasa nenda YouTube jifunze. Tafuta vitabu, soma, anza tena peji moja kwa siku. Haya, tafuta kozi. Tafuta kozi, soma. So, tafuta kozi, soma. Tafuta program, soma. Tafuta kama ni PDF, soma. Kitu kingine, tafuta mentors. Okay, dunia sasa hivi imebadilika kidogo. Information zote nilizokutajia unaweza kuzipata kwenye mtandao. Sawa? Vita iliyopo sasa hivi ya dunia ya taarifa sio taarifa. Kwa sababu kuna opinions, kuna mitazamo hivi kwenye kila kitu. Mimi kwa mfano kama biashara nimejifunza kwa ugumu sana, kwa sababu nilipata kila mtu anaelezea cha kwake kuhusu biashara. Mfumo wa kwanza wa biashara nilifundishwa kwamba biashara fulani tu ndio inalipa. Nikasema Mungu wangu, nimesafa zaidi ya miaka 5 sipati matokeo. Mfumo wa pili nikafundishwa kwamba ukitaka kuanzisha biashara lazima uwe na mtaji. Sina mtaji. Mfumo wa tatu nikafundishwa kwamba biashara sio kuuza na kununua. Biashara ni chombo cha kutatua tatizo katika soko. Cha kwanza unaanza na soko, ukishajua soko, unajua tatizo, unatafuta majibu.
Hiyo ndio ikabadilisha maisha yangu kila kitu. Na hiyo formula ya tatu ni baada ya kupata mentors kwenye biashara. Vita tulionayo katika ulimwengu wa sasa hivi sio vita ya taarifa. Tuna taarifa fake nyingi sana, kwa sababu ni ulimwengu ambao mtu yoyote anaweza akatoa opinion, akatoa mawazo yake kuhusu jambo fulani. Mambo yanayotakiwa kwa sasa hivi utoboe, hauhitaji taarifa, hauhitaji information, unahitaji kitu kinaitwa transformation. Naomba nirudie hapo, hujanielewa. Hauhitaji taarifa tena, unahitaji kitu kinaitwa transformation. Unahitaji taarifa zitakazokubadilisha, unahitaji taarifa zitakazofanya kazi, unahitaji taarifa ambazo ni updated. Unahitaji mentor. Unahitaji mtu au watu ambao wako tayari kukushika mkono mpaka vitu vitokee. Tofauti na hapo hakuna kitu. Sasa hivi kila mtu ni mjanja. Kila mtu ni mjanja. Ni mjanja kwenye nini? Ni mjanja kwenye nini? Kwenye kujua. Hatuhitaji kujua. Kitu gani sasa hivi ambacho nakitaka nikijue siwezi kukicheck kwenye ChatGPT? Kitu gani? Issue sio kujua. Issue ni uwezo wa kufanya zile taarifa zifanye kazi. Sasa unafanya hivi, kabla hujajiingiza kwenye mataarifa mengi, tafuta program, tafuta course, tafuta mentor akutengenezea kiprogram ambacho kitakupa mstari. Baada ya hapo sasa twende kwenye taarifa zote. Sasa hivi kwa mfano mimi nikitaka kujua kuhusu jambo fulani, naweza nikamuuliza mtu yoyote, lakini na base ya ile taarifa. Sasa hivi kwa mfano mimi nachukua course ya AI. Sasa hivi kumekuwa na changamoto nyingi sana kuhusu artificial intelligence. Kila mtu anajua artificial intelligence. Nasema okay. Na kozi 6 za AI, artificial intelligence, nasoma. Na sasa hivi mtu akiniambia kuhusu AI sifati mpaka nimalize kozi zangu. Nikishamaliza zile kozi ndio naanza kusema huyu alikuwa anasema nini? Huyu alikuwa anasema nini? Huyu alikuwa anasema nini? Kwa nini? Ukiwa hujui chochote na kila mtu akasema chochote, haujui kipi ni kweli, kipi ni sawa, kipi sio sawa. Mwisho wa siku unabaki kuwa kama mbwa anayepigiwa miruzi mingi, hajui kukuelekea. Ndio ulimwengu wa sasa hivi. Tafuta mentor kwenye kazi yako, iwe ni kwenye pesa, iwe kwenye biashara, iwe kwenye kama ni kilimo, kwenye bustani, tafuta mentor. Huo ushauri ni wa bure kabisa, utakusaidia. Mwisho kabisa, ambayo ni hatua ya 6, kaa na watu wanaofanya kama wewe. Hapa tena. Kaa na watu wanaofanya kama wewe. Simple. Sitaki kuwa na mazungumzo marefu. Ni hivi, mazungumzo yanaathiri. Mazungumzo yanaathiri. Ukiwa na watu wanaofanya, ukiwa na watu ambao wanafanya, utadumu kwenye kufanya kwa sababu watakutia moyo. Ukiwa na watu wanaolalamika, watakukatisha tamaa. Ukiwa na majitu ambayo yanalalamika, yatakukatisha tamaa, hakuna cha maana kitatokea. Tafuta community ya watu wanaofanya kama wewe. Rafiki yangu. Jamani, jamani, muda ni ukuta na nimewazidishia. Nimewapendelea. Kipindi cha dakika 30 nimevunja, Mungu wangu, lisaa limeshapitiliza. Niseme nini jamani? Mimi nimemaliza kwa sababu ya muda. Umejifunza chochote? Comment hapo chini. Dakika 2 zilizobakia napomalizia malizia kufunga somo langu, umejifunza chochote? Si mniambie jamani. Mbona mmenunia hivyo? Nimewauzi, poleni. Amna. Amna bwana. Wewe unataka kuwa tajiri bwana, kwa lazima ukimili mikiki mikiki, au sio? Nafurahi sana kuona comment yako hapo. Jambo la msingi ambalo tumejaribu kuangalia ni kwamba kuendelea, kudumu na kuendelea. Tumesema consistency. Naomba nirudie statement. Kuendelea au consistency sio kasi. Kuendelea ni tabia. Ni tabia ya kuto kukata tamaa. Ni tabia ya kuto kukata tamaa. Somo langu linamaanisha ni tabia ya kuto kukata tamaa. Miradi iliyofanikiwa haihitaji mtu mkamilifu. Miradi iliyofanikiwa haikuhitaji mtu mkamilifu. Miradi iliyofanikiwa ilihitaji mtu anayefanya kwa kuendelea. Miradi iliyofanya mapinduzi haikuhitaji watu wajanja sana, haikuhitaji watu smart sana, haikuhitaji watu sijui majitu yametoka wapi.
Ilihitaji watu wasiokata tamaa, watu ambao walivyoanza wakaendelea, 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 wakaendelea. Kila siku wamekuwa wakifanya kitu. Nataka nikwambie kitu kimoja, kama utadumu katika hilo jambo unakwenda kufanikiwa. Moja kati ya kitu ambacho kimebadilisha maisha yangu ni consistency. Hakuna kitu kingine, hakuna kitu kingine. Kwa sababu gani? Nakosea, narekebisha, najifunza. Nakosea, narekebisha, najifunza, naendelea, naendelea. Baada ya muda, ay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 a, rafiki yangu, mambo yanaenda kutokea. Kwanza inanipa hope, inanipa nguvu, inanipa kuendelea, inanipa ahazi. Kuna siku moja kuna mambo yatakuja kuwa paa makubwa. Kwa nini? Kwa sababu naendelea, naendelea, naendelea. Sio kama kuna akili nyingi za nini? Za nini akili nyingi? No. Akili zile zile ndogo ulizonazo, ukiendelea, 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 baada ya muda watu wanasema aisee, huyu jamaa ni mjanja, huyu jamaa na akili. Yaani huwa yanatokea baadaye, lakini uhalisia ni kwamba yule mtu mdogo aliendelea, aliendelea, aliendelea bila kuacha, akazingatia vitu vyote ambavyo nimekufundisha, akafanya wonders. Baada ya muda jitu linapata heshima kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye taifa, kwenye dunia. Baada ya muda wewe mwenyewe ukijiangalia kwenye kioo unasema ni mimi kweli au ni jirani? Siri ni nini? Kuendelea. Rafiki yangu, much appreciation. Asante sana kwa nafasi yako. Najua ungeweza kutumia muda huu kufanya mambo yako mengine, lakini ukasema wacha nitenge nimsikilize Ahazi anasema nini kuhusiana na somo lake la siku ya leo. Na appreciate sana. Asanteni sana wote ambao naona mmecomment vitu vingi sana. Vingi sana, umefanya vitu vigumu vionekane rahisi. Yote dhahabu. Baba Rao nimepata leo ni consistency. Safi sana. Nashukuru sana kwa appreciation yako. Uchumi zaidi anasema mwendelezo ndio kila kitu. Nimepata hii, safi sana. Huyu anasema Lucy, nimejifunza kuwa na mpangilio wa kufanya kazi, record keeping. Safi kabisa. Yes, huyu anasema nimejifunza sana kaka, asante. Nashukuru sana na karibu sana Profitable Farm. Huyu anasema mimi nimechelewa, usijali. Kama umechelewa nenda kwenye channel yetu ya YouTube. Baada ya kumaliza somo hili hapa litapatikana huko. Subscribe hiyo channel ya Profitable Farm TZ. Itakusaidia sana. Leo ni episode namba 13. Kuna episode zingine 12 zipo nyuma na kuna episode zingine za kutosha zinakuja huko mbele. Haya, huyu anasema yote ni aromas kwangu. Safi sana. Nimekupata vyema. Asante sana, asante sana. Huyu anasema asante sana. Wengi wanashukuru, wana appreciate. Safi sana. Huyu anasema nakupata vyema Professor Ahazi Ngesi. Oho, nimekuwa profesa tena. Nashukuru sana pia kwa kunipa hiyo title. Haya, huyu anasema asante sana mwalimu. Anazidi kushukuru. Okay. Nafikiri wote ambao mme appreciate, much appreciation. Kwa sababu ya muda na naweza kuwa nimeshindwa kusoma zote. Haya, huyu anasema asante sana kwa utayari wako wa kutoa maarifa kwa wengine, ubarikiwe sana, asante sana. Huyu anasema asante kwa elimu muhimu ya maisha ya ushindi. Safi sana. Okay, mimi nafikiri niwakaribishe. Kama uko serious, uko interested, unatamani tukushike mkono hatua kwa hatua kwenye issue ya bustani na kuku, tuna special program kwa ajili yako. Jambo la msingi ni moja tu, njoo ucheki kitu gani ambacho tunaweza kukusaidia. Andika neno program, andika neno ushauri, unatamani tuongee, tu discuss kuhusu mambo ya kuanzisha bustani katika eneo dogo, kuanzisha mradi wa kuku katika eneo dogo. Tunatoa nafasi ya kuweza kukushauri. Tunza hii namba hapa 0761 825 808, 0761 825 808. Andika neno program au andika neno ushauri sasa hivi. Lakini pia kama unapenda tuwe tunakukumbusha. Unajua kwa mfano kama leo tumefanya live kuanzia saa 2:30. Tukuweke kwenye database yetu ya kukukumbusha kwamba kama tutakuwa na live saa fulani na nini. Tutumie ujumbe sasa hivi kwenye neno andika neno program au andika neno ushauri kwenye hiyo namba ambayo nimekutajia hapo 0761 825 808. Tutakuwa tutakukumbusha, tunakuambia bwana tutafanya live, tutafanya live na vitu kama hivyo. Tuna masomo fulani watu tunatumia wanafunzi wetu inbox ambao wanapenda kuendelea kupata masomo kama haya na mambo yanakuwa poa poa. Na special offer kwa ajili yako ambao unatamani kufanya mapinduzi makubwa ya bustani katika eneo dogo na ya kuku katika eneo dogo, andika neno ushauri kwenye nambari ya 0761 825 808, 0761 825 808. Nitafurahi sana kuwa sehemu ya maisha yako. Ninaamini kabisa Mungu ataendelea kutupatia masomo mazuri kama haya na tutaendelea kubadilishana kwa kadri siku ambazo zinazidi kwenda. Asante sana na Mungu awabariki sana. Hakikisha unamwalika rafiki yako, usiache endelee kuteseka wakati kuna masomo kama haya bure kabisa anaweza kayapata. Mwambie tufuate Instagram kwa jina la Profitable Farm, aende YouTube kwa jina la Profitable Farm TZ. Utafurahi sana siku moja ukituletea rafiki yako mwingine naye akasema da, nimefanikiwa kupitia masomo haya. Jamani, Bye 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 bye, na muwe na wakati mzuri.